Unataka kukuza mtaji, si ndio? Lakini kinachokuchangamotisha wewe ni matumizi yako binafsi, kwa sababu hiyo inaingia kwenye kodi, inaingia kwenye matumizi mengine, inaingia kwenye vitu vingine. Kitu cha kwanza unatakiwa utambue kwamba biashara ni kiumbe kinachojitegemea. Yaani wewe na biashara ni viumbe viwili tofauti. Biashara ni nyingine na wewe ni mtu unayejitegemea, sawa? Sasa kuna kosa lile wafanyabiashara mara nyingi, ukiona kwenye biashara yako umeingiza 20,000 unajidanganya kwamba nina hela, unaanza kujiona wewe ndo una hela. Hamna, ni biashara yako ndo ina hela, sio wewe. Sawa, wewe na biashara ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wewe ukiona leo kwa mfano umeuza, umesema labda umeingiza 30,000, si ndio? Ukiingiza 30,000, ile 30,000 Esther sio ya kwako, ile 30,000 ni ya biashara. Yaani kama biashara ingekuwa ni kiumbe ambacho kinaweza kikaitetea hela yake, ungetaka kuichukua, ingesema a, hii ni ya kwangu, wewe jipambanie. Sasa unajipambaniaje? Ndio hapo kunakuwa kuna mgawanyo wa mapato.